Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni furaha kubwa tena kukutana na nyinyi katika klasi zetu hizi za motivation. Vile vile yaonesha uwazi, mwito mmoja tu unakuta kila mmoja ana hima kutaka kuattend klasi kama hizi. Hakuna ishara nyingine isipokuwa ni dalili kubwa ya kuonesha kama mwataka mageuzi. Hii inatupa moyo sisi, vile vile inaonesha malengo yenu katika safari hii tukiwa katika hii dunia. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, klasi yetu tukimaliza ya mwisho ilikuwa twazungumzia habari ya fear, hofu ambayo uko nayo, kicho ambacho wewe waogopa. Kicho hichi tukakieleza kimetoka katika njia gani, mahali gani wewe ulipata hino fear, kama ulipata kwa wazazi, kama ulipata kwa mwalimu, pengine ulipata kwa rafiki, ukawa wewe una hofu ambayo imekulia ndani yako bila wewe kujifahamu. Sasa leo tutakazungumzia hofu haswa ni kitu gani na ina uzito gani wewe ukiwa nayo katika maisha yako. Tujue pia Mwenyezi Mungu hino hofu ameizungumza vipi ndani ya kitabu chake kitukufu, na ina uzito gani, Mwenyezi Mungu ameipa umbele gani hii hofu katika kuizungumza kicho na fia ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin. Mwenyezi Mungu asema mtawapa mitihani nyinyi katika hii dunia, kutakuwa na mitihani, na Mwenyezi Mungu ametumia lamu ya kiapo, lazima atafanya hivyo. Wewe ukikaa ujue katika hii dunia kutakuwa na mitihani. Mitihani yenyewe Mwenyezi Mungu akaisimulia mwanzo, alitaja kitu gani katika hii mitihani? Wala nabluwanna bishai'in min alkhawfi, sehemu tu katika fia huwa utakuwa nitaanza hapo mimi kuwapa mitihani. Hakupi ile full blast fear, hatungeweza. Bishai'in, sehemu tu katika hofu, mimi ndio nitakaowapa mtihani, si fear ile kamili Mwenyezi Mungu akataja. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui, na ndaa. Leo si mahali pake kuizungumza ndaa, lakini vitu hivi Mwenyezi Mungu avizungumza sambamba kama ni mtihani. La tatu, bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsin min alamwali, yakaja baadaye kupungukiwa na mali, mtu alikuwa tajiri akawa hana kitu tena. Haya, wathamarati, alikuwa na matunda, mashamba yote ikapotea.
Lakini yote Mwenyezi Mungu hakuyapa uzito mwanzo, akaipa hofu, ndio kitu kizito sana katika mtihani. Sasa leo inshallah, kwani na mimi tutakaieleza hino fear ni kitu gani, inaleta kitu gani ndani ya maisha yako mpaka ikawa Mwenyezi Mungu aizungumza mwanzo kama fear ni mtihani. Inakufanya nini wewe hofu na kicho ndani ya moyo wako, inakupeleka wapi? Leo inshallah taala tutaizungumza fear ni kitu gani. Mambo 11 hapa tutayazungumza. Hino hofu haswa ni kitu gani, inakufanya nini wewe ndani ya maisha yako? Na ikiwa wakati utaturuhusu, tutakuja tuzungumze remedy yake, dawa yake nini fear. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, hizi points mimi tayari. What does fear, inaeleza nini fear? Yasema false expectation appearing real. Hino fear ambayo tuko nayo ni kitu ambacho hakina uhakika, ushafahamu, lakini chajitokeza kama ukweli ndio huo. Hakiko hichi kitu, lakini ukiwa na ile fear inaappear ni kitu uhakika, ukweli ndio huo, kile ambacho wewe waogopa. Sasa tuanze ya kwanza, what fear can do to your life. Hakuizungumza Mwenyezi Mungu bure kama fear ni mtihani. Sasa tutataka ieleza itakufanya nini wewe ndani ya maisha yako. Ya kwanza yasema fear kills your dreams and hope of looking forward towards life. Hofu, una dreams wewe kama mwanafunzi katika maisha yako umejipangia, una kitu wewe wataka, otherwise pia hamngekuja hapa. Everybody has a dream. Sasa katika hii dream, ikiwa kuna kitu hofu ndani yako, fear inaondosha dream yako yote, inakuwa shattered. Na nitatoa mfano pia. Wewe you look forward towards life, una kitu umejipangia katika maisha, una kitu wataka, una career wewe umejipangia, wataka kufika katika ile career. Sasa fear, hofu inakufanya wewe pale ambapo wewe wataka, wewe usiweze kufikiria. Nitatoa mfano mimi. Umemaliza shule, umemaliza form 4, you are seeking for a university. Tayari pengine ishakuwa identified ile university ambayo wataka kwenda wewe. Na hizi kesi ambazo mimi na hii mifano ambayo mimi nawapa yako live, watoto wanakuja kwangu, wanafunzi wanakuja kwangu, anakuelezea mimi hakika nataka kusoma, nataka kuendelea kusoma zaidi kuliko vile ambavyo niko sasa, lakini kitu nimepawa admission skuli iko Maseno. Sasa mimi kuondoka hapa kule sijui watu, sijui itakuwaje, chakula kitakuwa vipi, shafahamu mambo gani kule yatakuwa, yani kumbe ni life ambayo niondoke kwenye comfort zone yangu, nenda kwenye mahali pengine very foreign. Sasa fear inakutia hofu wewe, kutatokea hivi, watu wajui, kutakuwa na jambo fulani, mpaka unabidi wewe kwa kuifuata hofu yako unabidi uremain, ubaki hapa, life yako yote in the drain, inapotea just because of fear. Ni mtihani.
Sasa leo tutataja haya mambo 11 ambayo fear itakufanya, halafu tutakuja dawa yake ni nini. Opportunities pia zinakuja za kazi. Wewe unapata nafasi, pengine opportunity inakuja upate mahali uende, kazi nzuri, wafikiria yule bosi nitakwenda pambana naye vipi, lugha yangu, kizungu changu, pengine anione mimi sikusoma, pengine mpumbavu mimi. Sasa ile yote itakujia wewe mpaka mwisho wako, mwisho wake utasettle, afadhali mimi nisende. Life yako inapotea just because of fear. Ya pili, fear can destroy your capability and determination and paralyze you. Fear ya destroy, you are very capable. Kila mtu ana gift Mwenyezi Mungu amempa. Hakuna kiumbe atakwenda mwambia Mwenyezi Mungu kesho, mimi hukunipa gift yoyote. Kila siku wanazungumza laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umeumbwa katika umbo bora kabisa wewe. Kila chako wewe ni kitu excellent ambacho uko nacho, una ability ya kufanya jambo lolote. You can invent anything you want. It doesn't have to be Bill Gates au nani yule wa simu alio create hizi iPhone, nani atanikumbusha? Ha? Steve Jobs. Sikuwa ati kuna watu maalumu waweza kureach that level. Sote tuko hivyo sisi, lakini yeye akaiuse capability yake, akaiuse gift yake, akaitumia, akafika pale atakapo. Na sote sisi tuko hivyo. Kwa hivyo fear itakufanya ile capability yako wewe, you are so capable of doing anything, wewe ungie ndani ya shell ya fear, waogopa. Determination yako itapungua, inakuparalyze wewe. Watoto wengi katika hawa waliokula unga wanakula unga si sababu ati niye ni mpumbavu. Tulikuwa na matoto hapa maratibu msikitini hapa, nishawahi kuzungumza siku za nyuma. Ukimwambia kitu hisabu ili atakavyoifanya wewe utashangaa. Vijana tukawakosa kwa sababu ya nini? Kwa shauri ya fear, kutoka nje kwenda kusoma, kutoka sasa. Drug society mara moja inamgrab, ajiona hafai yeye kwa sababu ya hofu na kicho, aona hawezi kusongea. Sasa nde wapi mimi? Drug society wakwambia tujoin sisi, nitakutoa stress mimi. Kwa hivyo fear, capability yako, determination yako yote inakufa just because you have fear, hofu. Mpaka Mwenyezi Mungu akasema falyabudu rabba hadha albait, tutamwabudu bwana wa nyumba hii. Bwana wa nyumba hii afanya ana kitu gani kikubwa atakufanyia? Asema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mambo mawili hayo atakutendea Mwenyezi Mungu. Tutakuja tuzungumze remedy yake. Kwa hivyo la tatu, fear can create a disease in your body and put you in hospital. Hofu yaweza kukufanya wewe you end up in hospital. Kivipi? Nitawapa mfano ambao uko hai wa COVID. Nazungumza karibu na watu wanne watano, wanaambia mimi tangu itangazwe COVID symptoms zake ni nini? Basi mtu anakuwa na wasiwasi, akishikwa na mafua aona ni hiyo, akichemua usikae na huyu, COVID hiyo, anakuwa na wasiwasi zile symptoms ambazo zimezungumzwa katika COVID, ambao mafua ni siku zote twaishi nayo, kukohoa saa zote tuko twakohoa sisi, lakini hofu ikaingia, ikawa yale maradhi ayasongeza mpaka mtu apelekwe hospitali apimwa na hana kitu, just because of fear. Kila akaako anaona COVID itanshika, COVID itaniua, nitakufa, na watoto, mi nitakasoma, mi na hivi. Sasa it's so much kwake yeye mpaka unakuta mtu usiku halali. Yaambiwa Tanzania, Magufuli kitu alichofaulu kwa Watanzania, kwa raia wake, sikuwa ati COVID hakuna Tanzania. Magufuli amefaulu, amewatoa wasiwasi watu wake. Ile fear ambayo sisi tunayo hapa Kenya, kule hakuna. Akwambia ukishikwa na hiyo, tafuta tangawizi kula, hii mafua tu. Ingawa kule watu wafa, lakini they don't have fear. Ma business yaendelea, kila kitu kiko wazi. Sisi hapa mara ngapi mpaka mtaa ulifungwa huu, just because of fear. Mimi nikikaa na wewe hapa, ombe utantia corona wewe, yule iko namna hii. Kwa hivyo fear inakufanya you end up in hospital just because of fear. Wangapi wanapelekwa hospitali, mtu anafanyiwa test ya mwili mzima, anaambiwa wewe huna kitu wewe, lakini mbona mimi nasikia hivi, mara nasikia kisunzi, mara nasikia naharisha, hana kitu. Lakini fear ambayo yuko nayo, ana kitu akiogopa, system yote yake anaipa sumu ndani, just because of fear. Tukenda na nyingine, tuko ya ngapi sasa? To be in fear, you have to use excessive imagination of things that will never happen. Ukiwa katika hofu, katika wasiwasi, unafikiria mambo, you start imagining things ambayo hayatafika umri wako utayapata, na sikuwa ni mambo mazuri, mambo mabaya. Mimi nitapatikana hivi, eh? Mimi sijui nikimaliza skuli itakuwaje, mimi sijui yule anifikiria vipi, maisha yangu atakuwa vipi. Unakuwa na hofu. Lazima use excessive thinking. Usiku hulali. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wataraji kitu ambacho hakitakufika wewe. Kiko wapi kitu hichi? Kiko katika mind peke yake. Tukiingia ya tano, inasema fear is nothing but a monster you have created yourself. Hichi kicho hakiko kokote isipokuwa wewe mwenyewe umekicreate ndani ya mind yako, hakiko mahali. Kujitisha, unajitisha wewe mambo ambayo hayatakufika, mambo ambayo hayatatokea, kwa sababu una hofu ndani ya moyo wako. Hiyo ndio kazi ambayo ya fear ina. Whatever you fear, namba 6, exist only in your mind and nowhere else. Kile kitu ambacho wewe wakiogopa hakiko kwengine isipokuwa kiko katika mind yako peke yake. Wa alaikum salam. Na peleleza mara nyingi yale mambo ambayo wewe wajitisha nayo hayana ukweli, lakini mind Inayafanya yale mambo kuwa makubwa sana, mpaka wewe yanakutia hofu, yanakutia fadhaa, mambo ambayo yako ndani ya maindi yako peke yake. Ya saba inasema, no man is free who is not a master of his fears. Wewe kama una hofu na wasiwasi ndani ya moyo wako, uko katika mental prison, uko katika mental prison. Wewe ni habusu wa nafsi yako, kwa sababu kuna kitu hofu wewe unakifikiria na saa zote kinakuja katika maindi yako, kitu hicho ambacho it doesn't exist, it's just in your mind. Hiyo inafanya nini? Uko katika mental prison. Kuna bibi yetu mmoja alikuwa akisema, mimi na hiari niwe kitandani mgonjwa mwaka mzima kuliko kuwa na hofu na wasiwasi usiku mmoja tu. It's come totally, uko katika torture wewe, uko katika mental prison ikiwa uko katika fear. Haiexist mahali kokote isipokuwa in your mind. Kwa hivyo unakuwa habusu wa nafsi yako. Ni kitu ambacho lazima tukizungumze kwa urefu, halafu tujue dawa yake nini. Ya nane inasema, fear wants you to run away from things that are not after you. Wewe wakimbia mambo ambayo yale mambo hayakufukuzi, hayakufuati kamwe wewe. Nitatoa mfano pia katika kuishi katika one of my vijana wangu alikuwa mahali pana kiza, alikuwa hawezi kupita, aona kuna kitu cha mgoja. Nyumba ishafungwa iko na fence, lakini toka hapa mpaka pale kwenye mlango, kwa sababu ya kiza hawezi kwenda. Aogopa kitu ambacho kile kitu hakimfukuzi yeye wala anaja nacho. Nikamwambia hilo ambalo wewe walikimbia, jaribu pale ukifika katikati ya kiza kile, na si kiza ati kiza kiza kabisa, lakini ni wasiwasi, lazima apite mbio. Naambia ukifika pale wewe, hebu simama katikati, halafu ngoja kitu gani kitatokeza. Nothing. Wakimbia kitu wewe ambacho hakikufuati wewe. Kwa hivyo ni kitu ambacho hofu ukiwa nayo wewe, kuna mambo wewe hutaki kuyafikiria, waona ukifika kutakuwa kitu fulani ambayo hayako. Nyingine anazungumza namba 9, asema fear can cause you to fail in exams while you did all you can. Hapa ndio tunataka tutulie kidogo. Wewe umefanya bidii, umestudy, pengine umekaa mpaka masaa 4, masaa 5, alfajiri waamka, pengine ni mtu wa mazoezi, wafanya mazoezi ile mwisho wa uweza wako. Nitatoa mfano wa masomo, nitatoa mfano wa mazoezi pia. Sasa siku za mitihani za songea, hofu inaanza. Wa alaikum salam. Fear inaanza sasa, wasiwasi, sijui itakuwaje. Mimi na expect result fulani, mnamwahidi mzee wangu, sijui kama haikuwa atasema nini. Mshafahamu?
Wasiwasi huu unasongea mpaka siku ya mtihani, moyo wa kwenda mbio wewe. You did all you can. Ile bidii ambayo umefanya, bidii ambayo imekamilika, wangoja mtihani sasa, lakini fear is there. Sio kama wakati wetu zamani, watoto wa sasa mna bidii nyinyi. Wakati wetu mtoto hakusoma, hakustadi. Nikizungumza hivi pengine Omari can recall. Hukufanya bidii, hukufanya chochote, ambiwa kesho enda kaa exam huyu. Basi azuka mama mwingine asema, uzuri mwate ende akaombe Mungu pale Sheikh Jundani pale. Hata watoto wengi pale siku karibu na mtihani aende pale makaburini akaombe Mungu. Tumpelekwa watu wapelekwa makaburini. Hakusoma wewe, sizungumzi hivyo mimi. Fear lazima awe nayo kwa sababu haukustadi. Lakini yaweza mara nyingi umefanya all you can, kufanya juhudi ya kutaka wewe kujiendeleza kimasomo. Sasa siku yafika sasa, you are not settled. Ushakaa kwenye klasi huko sawa, ukija ukipawa ile pepa kwa sababu ya hofu na fear, unaanza kuipitia yote. Kila uitizamayo waona huijui wewe, kila uitizamayo waona huijui. Tayari moyo unavundika sasa. Badala ya wewe kutulia, na tutakuja mpaka dua za kiwa wewe wataka kuingia katika mtihani. Kuna dua gani wewe uwe settled ndani, fear isiwe na wewe kabisa. Unapawa pepa, unazirukia rukia, you are not there consciously, wewe huko pale, mind inakutia wasiwasi, hii sikuipitia, hii sikutaijua, pengine hili silo, hata sikustadi kamwe mimi topic hii. Unapita mtihani, umemaliza kuandika, karatasi zinachukuliwa, exam paper zile zikichukuliwa tu, una recall zile answers. Lo, ile pale ilikuwa nisiandike mimi 42, ilikuwa ni 48. It's too late, karatasi ishachukuliwa. Kitu gani pale kimekutia fadhaa wewe? It is fear katika mtihani. Sasa vipi tutakuja tuzungumze, uwe katika hali gani wewe katika, ili wewe katika mambo yako, katika mtihani wako wewe ufaulu. Katika michezo nikizungumza vile vile fear. Yule boxer alopigana na nani, na huyu heavyweight champion anaitwa nani huyu?
Joshua.
Ha, yule British alipigana na Tyson.
Bruno.
Bruno. Kama mtaona Bruno angia kwenye ring apigana na Tyson, basi wataalamu wa boxing walisema huyu atapigwa tu. Ule wasiwasi ambayo aliokuwa nao, angia ndani ya ringi chembelecho hawa Wazanzibari asema angia hiyo aswali afanye hiyo. Wasiwasi mkubwa, hakutukua muda kwa sababu ya fear. Menda pigana na mtu huyu, akimtizama na yeye ukimwona ni mkubwa kuliko Tyson. Hata katika michezo ikiwa una fear tayari damu yapelekwa mbio, kila kitu katika system yako kinakuwa very abnormal, likely wewe kupigwa tu. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho tutakuja tukije tukizungumze remedy yake ni nini. Ya 10 yasema he who fears suffering is already suffering from what he fears. Mimi naogopa kushikwa na korona, basi ile korona wenyewe Si ugonjwa zaidi kwangu kama kule kuogopa ule ugonjwa. Ni kitu kibaya sana ikiwa mtu waogopa kitu, kule kichwa cha kuogopa ni ugonjwa wenyewe tayari, na ikiendelea mbeleni lazima ita create illness, kwa sababu kutakuwa kuna kitu ambacho we kinakula wewe, kitu kile kitakula mpaka kita create illness. Mpaka madaktari wanazungumza, wanasema you don't get ulcer from what you eat, you get ulcer from what is eating you. Ulcer huipati kwa kile unachokula, kile ambacho chakula wewe, that is fear, ili ndio kina create illness ndani ya mwili wako. Kwa hivyo ni kitu ambacho hangekitaja Mwenyezi Mungu akakipa priority, akakitaja mwanzo, mimi nitawapa mtihani tena kitu katika fear, isipokuwa ni jambo zito hili ambalo lazima tuli address ili tuweze kulijua ugonjwa huu, tuweze kutekeleza katika yale mambo ambayo tumekusudia. Ikiwa imekuja, tutakuja tuzungumze remedy yake. Ikiwa imekuja, tutafanya nini? Na ni kitu kawaida, hakuna mtu apatazaliwa aseme mimi sina hiyo kitu, hicho sinacho. Ni kuwa ana ile ability ya kui overcome ile fear, anakuwa tofauti ya mimi na yeye. Asema danger is real, fear is a choice. Kwa kuwa hatari ni kitu cha hakika, lakini fear waweza kutagua nikabili hili au mimi nikimbie. Hili jambo liko mkweli, hofu iko, hili jambo mimi lazima linanitia wasiwasi mimi. Sasa watagua ni either you run away or you face it. Sasa ask yourself, how long are you going to allow fear to destroy your life? Tajiuliza, sote tujiulize, nitakaa muda gani mimi niwate hofu na kicho mpaka kidestroy maisha yangu, kiwe yale ambayo mimi nayataka katika maisha yote niyakose, kwa sababu mimi nina hofu ndani ya moyo wangu. Remedy ya kwanza, face your fear head on. Kile ambacho wewe akiogopa, sema let come what may, siwezi mimi kuishiki hivi, lazima ili nilikabili leo. Nitatoa mfano mimi. Kuna bwana mmoja alihama kwenye nyumba ambayo majirani zake ni wazungu. Sasa katika mmoja wale majirani akawa afuga jibwa. Sasa akitoka kazini yeye jioni, hujibwa bulldog, bonge la jibwa la msumbua sana. Akitoka ndani ya gari iwe ni angia nyumbani kimipangilio. Ikawa endelea wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu akasema enough is enough. Akatafuta jirungu akasema leo let come what may, mimi na huyu jibwa leo. Akatoka, akifika tu jibwa tayari lamfukuza. Sasa alingoja lisonge karibu, alipige lile rungu. Sasa likianza kubaki lile jibwa, kumbe halina meno. Siku zote asema hivi, mimi Kutishika kote na kimbia na kuogopa, kumbe hata meno huna, ungeniuma vipi wewe? Kwa hivyo fear iko kihivyo, lile ambalo wewe waliogopa, ushafahamu, haliumi wewe, likabili kama alivyofanya huyu, ikawa amani ya Mungu. Likija lapiga na yeye angia kwake nyumbani. Sasa lolote ambalo wewe waliogopa, wewe lile jambo haliko vile ambalo walifikiria wewe. Haya, mfano mwingine, kuna hawa ambao wanajifundisha parachuti sawa. Ile hofu ambayo anakuwa nayo mtu kujitupa juu, basi ile mara ya kwanza huwa ni kazi kubwa sana. Huwa afanya hesabu, mimi na watoto, ili dude kama likufunguka, mimi kazi naandikwa juzi, wenda tafuta balaa hizi wewe ya nini? Lakini kutaka taka. Sasa ile mara ya kwanza mpaka aweze yeye atiwe ndani ya ndege, basi wengine mpaka wasukumwe. Lakini asema mmoja katika ambayo amekuwa expert, asema ile mara ya kwanza ukishajirusha ukafungua zile, ile mandhari utakayoiona, ile scenery, asema you are totally in a bliss. Ni mahali ambapo raha yake huwezi kusimulia. Wewe uko juu, waona mito, waona ndege, waona kila kitu, mvaa miwani, asema jambo la ajabu kabisa. Sasa hino inaonesha wewe utakapokabili fear yako, kule utakakofikiria wewe ni mahali kwengine ambapo utakuja juta kwa nini hukufanya. Kinyume cha mwingine aliokuwa kama huyu ataka kujifundisha parachuti zile, lakini alikuwa kuna weakness mbili yeye. Moja yake ilikuwa ni fear kubwa, na ya pili ana kigugumizi. Sasa akaambiwa, wewe ukishajitupa tu hesabu mpaka 5, ikifika 5 fungua. Na ni kawaida lazima unahesabu, unapaa namba, ukifika unazifungua. Sasa problem ana kigugumizi sasa, akangia hiyo kutoka pale mpaka akasukumwa mwanzo. Sasa akaanza kuhesabu sasa, 1 2 2 2 2, dude la shuka tu. Hata akifika 4 ashafika tini, yuko baharini, angia ndani ya baharini. Bahati wale life savers wakamshika, hana fahamu, unconscious, akapelekwa hospitali. Ampelekwa usubuhi, akipata fahamu siku ya pili, akipata fahamu asema 5, ambaye wewe toka jana ushafika hapa. Aona bado yuko angani tu yeye. Kwa hivyo visa vya kutekesha ushafahamu, lakini inaonesha what fear yaweza ikakufanya nini wewe, kulingana na muda, kulingana na muda. Remedy ya pili naona itatukua muda, na ndiyo concrete ultimate dawa ya fear ni kitu gani, lakini ina visa. Kuweni na mimi inshallah wiki ijayo, Mungu akipenda. Sasa Hatuzungumzi hofu tena, twazungumza dawa ni nini. Kwa hivyo ina muda, sitaki nikatilize mimi, pengine katika nyinyi kutakuwa mtu ana swali na sipendelee kuzungumza nusu nusu. Inshallah taala wiki ijayo tukutane pamoja, tutaanza kuzungumza remedy za fear.
Asema ikinipita mimi siku moja, ikiwa sikutoa chochote, sikupata faida katika elimu au sikutoa chochote katika mkono wangu, basi ile siku si miongoni mwa siku zangu. Sasa mimi kile kitu najaribu kusema ni kuwa usikubali siku na wewe ikupite ikiwa hujafanya kheri yoyote, aidha hujapata faida katika elimu ama hujatoa kitu chochote katika mkono wako kama sadaka vile. Lakini sisi ilmu ndo twaizungumzia zaidi, na leo hutuba ya Ijumaa hapa ilikuwa yazungumziwa masala ya kuwa skuli zimefungwa kwa muda mrefu na sasa zimefunguliwa na madrasa zimefunguliwa. Pana watoto wakirudi madrasa, ilikuwa yuko pengine kul a'udhu birabbin nasi, lakini haipati harufu, hazijui. Alikuwa akisomesha alif b pia zimeruka, kwa sababu nyumbani watu hawashughulikii, wazazi hawashughulikii. Pana sababu ya kuwa serikali imefunga hivi vitu kwamba dhima itachukua wao serikali, lakini sasa hii maskuli yako wazi, kwa hivyo dhima ni za wazazi. Lakini kwa sisi wenye akili ambao hatuchukulii kama watoto wadogo, sisi tujue majukumu yetu kusoma. Kama we ni mtu na akili, usisukumwe saa zote. Jaribu we mwenyewe ujisukume, uwape furaha wale wazazi kule skuli, wa perform vizuri madrasa, waonyesha bidii. Muda mwingi tumepumzika kwa sababu masala ya corona, corona, corona. Lakini sasa madamu zimefunguliwa, tufanyeni bidii sana masomo ya skuli na masomo ya madrasa inshallah. Shukran.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.